Mtazamaji, katika awamu yetu hii ya pili ya kipindi hiki cha Jitambue ni takriban dakika 30 tunazitumia katika masuala ya ufafanuzi kuhusu utafiti, lakini vile vile tunazungumza ni namna gani dawa ya 4A9 imeweza kuleta faida kwa wale ambao wanaitumia, lakini tunajaribu kuona visa kama hivi ambavyo TR Msigwa hivi sasa ameweza kuweza kuhadithia kwa ujumla, na tumeona ni namna ipi imeweza kuwasaidia watu ambao wamekwisha kukata tamaa na faraja kwao, lakini sasa inarudi na baadaye kuimarisha familia. Tuangalie katika awamu yetu ya pili TR Msigwa ameandaa nini au atatufafanulia kitu gani au atachambua kitu gani kwa kina zaidi katika hatua hii ya dawa ya 4A9. Karibu tena. Naam, TR Msigwa, unaweza kutuambia labda mtu huyu alikuwa anasumbuliwa na kitu gani au alikuja kutafuta tiba hii kwa ugonjwa upi huo wa mke wake?
Zanzibar au kisiwa cha Unguja kwa lugha maarufu ni kwanza nitoe wito kama kuna mwanachuoni anaweza akajifunza, na mwanachuoni hasa aliyobobea huwa safari yake ya kusoma huwa haina mwiko, kwa maana haina kikomo. Wasomi wengi Tanzania na baadhi ya wasomi huwa wanachagua ya kusoma na wanachagua ya kusikiliza. Wasomi wachache wasiojifaharisha kuwa ni wasomi hupenda kusikiliza na hupenda kujifunza siku hadi siku, na daima huwa wapendi kujitambulisha wao wanajua au wamefikia kiwango kinachotosha. Msomi hasa huwa daima anapenda kuonesha yeye bado ana safari ya kuendelea kusoma. Nitoe wito kuna wasomi wa namna hii waendelee kujaribu kutizama kwa macho mapana katika kisiwa cha Unguja. Ukitizama kwa macho mapana katika kisiwa cha Unguja utaona namna gani watu wanapata mafanikio kwa asilimia kubwa na kubadilisha mtazamo wa sehemu mbili zote, katika upande wa imani ya pili na katika upande ya imani nyingine. Mama huyu alikuwa anasumbuliwa sana na tatizo la kuishiwa nguvu. Kuishiwa nguvu. Alikuwa anasumbuliwa na tatizo la nyonga. Hawezi kufanya kazi zake ipasavyo. Alikuwa akihisi mwili ni mzito sana. Alikuwa akihisi vitu vinamtembea katika mwili wake kama vile wadudu wanamtafuna katika mwili, kiasi kwamba ana amani. Mbaya zaidi, alikuwa hawezi kulala. Usingizi wake unakuwa kama vile ni muujiza fulani hivi. Dakika mbili, dakika mbili umeondoka. Dakika mbili, dakika mbili umeondoka. Na ukiondoka mwili unajaa hofu kubwa. Lazima amwamshe mzee mwenzake aanze kumwambia hali jinsi ilivyo. Kwa hiyo mzee sasa akawa na kazi ya kumbembeleza na kumsihi mkewe ili waendelee kuvuta usiku ili asubuhi kukuche. Kwa hiyo ni hali fupi ambayo niloitaja kutokana na hali halisi ya tatizo lilikuwa na msibu mama huyo.
Naam. TR Msigwa, sasa unadhani kwa nini matabibu wengi hawajiamini kuweza kutoa labda ushuhuda kama huu ambao unaofanya wewe?
Ni swali zuri, lakini ugumu wake liko sehemu moja. Si busara kumzungumzia mtu, ila mimi nitasema katika sehemu moja tu. Kila mtu ana upeo wake na uelewa wake, lakini bado sijalijibu swali lako. Kila mtu ana upeo wake na uelewa wake, lakini kosa kubwa linalofanywa na matabibu na madaktari wengi barani Afrika, uwezo wao wa kuchambua yale walioyaona katika safari ya matibabu hautoshi. Na kwa nini hautoshi? Hautoshi kwa sababu yeye anachukua kitabu cha Bulsina, anachukua kitabu si cha fulani, kitabu cha fulani, anasafiri kwenye mawazo ya mtu. Na hawa ndio hata wale wanaosema kwa nini dawa moja inatibu magonjwa mengi. Asili yao na upeo wao ni kusafiri katika bahari ya mtu mwingine. Uwezo wa kumwelewa mtunzi wa kitabu kile kwanza ni mchache. Jambo la pili, hawezi kufanya research yeye mwenyewe kwa kile alichokiandika mtunzi yule kina uhalisia kiasi gani. Anachofanya yeye ni kujaribu kupata maelekezo na yeye kujiita daktari na kumtibu mgonjwa yule. Hapa ndo pana mushkeli wa hali ya juu sana.
Hawafanikiwi kwa sababu ile research yenyewe ya yeye kujiridhisha na hukumu ile na historia ile na utibabu ule hajiridhishi. Muda wa kusoma huo uko wapi na muda wa kutafuta pesa uko wapi? Hapa ndipo walipokosea kwa mtazamo wangu mimi. Hawakujifunza wenyewe, hawakueleza ni kipindi cha muda gani alikuwa anajifunza, aliamini kwa kiwango gani anaweza, na ni sababu zipi zilizomfanya ajiamini anaweza, na alivyoweza alithibitisha vipi uwezo wake katika safari hiyo. Sasa anawatamkia Watanzania bila kuwa na hofu.
Kwa hivyo Tila Msigwa, hatuwezi kusema kwamba inawezekana labda hawajiamini au hawana uhakika wa matibabu wanayowapa watu, na ndio maana akawa hawana uhakika vile vile wa kusema kwamba hii dawa inaweza kufanya hivi.
Jibu zuri ni hawana uhakika na kile wanachokifanya. Hilo ndio jibu sahihi ambalo hawana uhakika na wanachokifanya. Wangekuwa na uhakika wanachokifanya, jawabu lingekuwa linatosha kwa kile walichokifanya, kwa sababu kila kitu kina kanuni zake, kama tulivyosema vipindi vya nyuma. Unapokosea kanuni au taratibu, ni vigumu kujua haki ya kanuni zile na kuzitekeleza. Nimetoa mfano mdogo tu kwa njia ya simu. Ukizidisha namba 1 kwenye simu, itampata mtu mwingine au haitompata mtu mwingine. Maana yake utaratibu ule au kanuni zile umezikosea. Huwezi kuzidisha namba za simu ni 10, ukazidisha 2 ukasema insha Allah itakuwa. Unamtafuta Mungu ubaya au unamuingiza Mungu pasipo stahiki. Sasa kwa madaktari wengi wanayo kitu, wamejificha kwenye vimvuli vya dini kutafuta ufumbuzi wa matatizo yao au kuonesha kila kitu kinakwenda kwa taratibu za Mungu. Hatukatai, lakini kuna vitu viwili lazima watu wajue. Kuna elimu na kuna maombi. Ni vitu viwili tofauti, baina samai wal ardh, na vyote vinatenda. Sasa ukitaka kuchanganya ukadhani ni mseto, hapo ndo unapopata majibu ambayo yanaweza yakawa mazuri na yanaweza yakawa mabaya kwa sababu ya mchanganyo wako.
Kwa hiyo tunao nafasi ya kufanikiwa, lakini kufuata taratibu kwanza.
Ndio jambo la msingi. Ukifuata utaratibu, kufanikiwa kwako ni rahisi. Tujiulize tu, aliotengeneza ndege hamjui Mungu, huenda hamuamini. Kwa nini ndege inampeleka haji Maka na anafika salama na anarudi salama? Anayoendesha ndege hiyo, wengine, mimi napanda sana mandege makubwa haya, kuna mwingine anaanza kabisa na bismillah, kisha anatamka aya afu anaruka. Kuna mwingine anaruka usikii aya tu, anakueleza tutaruka futi ngapi, usawa wa bahari kiasi fulani, tutatembea spidi fulani, tutafika na dakika 45.
Kama kwamba yeye ndo anamiliki kila kitu.
Na kweli na anaruka hivyo na anafika hivyo. Vipi huyu anaoanza aya, vipi huyu asioanza na aya? Lakini kwa sababu sisi ni waumini, kutokana na imani yetu tunatanguliza Mungu mbele kwa kila tunachokifanya. Lakini kigezo ni kuhakikisha unafata kanuni za urushaji wa ndege, unafata kanuni za uendeshaji wa gari. Huwezi kuingia kwenye gari haina petroli ukasema kwa jina la Mungu gari liondoke. Haliwezi kwenda, kwa sababu umekeuka kanuni au umepunguza kanuni za taratibu. Kwa hiyo ni muhimu sana tukaheshimu kanuni. Tukiheshimu kanuni, tukaheshimu taratibu, lazima tufanikiwe. Lazima umjue haki. Haki ni ipi kwanza, lakini mwenye haki ni upi? Kwa hiyo tukijua haki ya gari hii, kwanza tairi ziwe 4, zote ziwe na upepo, ziwe na mafuta, kuwe kuna oil, kila kitu kiko sawa, tumetimiza zile taratibu. Sasa tunaingia kwenye gari, tunamwomba Mwenyezi Mungu, Mungu sasa niko safi, naomba gari tufike salama. Kwa hiyo wewe mwenyewe kwanza umejiandaa. Ndio maana Qur'ani inasahihisha katika surati aya 40, surati Rum nafikiri kitu kama hicho. Madhara yanayotokea bara na baharini si laana ya Mungu. Kwa mfano leo mvua imepiga sana Dar es Salaam, mafuriko makubwa. Watu wenye akili tamamu watachofanya ni kujilaumu kwa sababu hawakutengeneza miundombinu madhubuti, mipango miji.
Tunaita mipango miji mizuri.
Hilo ni jambo la kwanza, watajilaumu, lakini watajisahihisha kwa kutengeneza sasa miundombinu, lakini kuelekeza maji yaende wapi ili yawe baadaye wakati hayapo maji, yatumike maji yale kujenga nchi, yatumike maji yale kulima chakula, kilimo. Hawa wanaofikiri hivi tutajua hawa kweli walienda darasani. Lakini ukiwa na PhD, ukiwa na degree, lakini upeo wako wa kufikiri ni mdogo kiasi hicho, maji yanadhuru jamii. Hata kama ni mtawala mwenye akili bado anaelewa una mapungufu makubwa katika upeo wa kichwa chako, kwa sababu umeshindwa kutumia fursa ulioletewa ili kujiimarisha zaidi katika mifumo unaoenda nayo. Kwa hiyo hili ndio tatizo kubwa, na lazima nimalize kwa kusema, kujibu swali lako, kipindi chetu sura yake ni Jitambue. Falsafa ya kujitambua ni kujiuliza, uko wapi? Kwanza ulikuwa wapi? Na unakwenda wapi? Na kwa sasa uko wapi? Unavyojiuliza mara tatu, lazima ujitizame we mwenyewe au unaomsikiliza au anayekusikiliza. Nilisema unapozungumzia afya lazima uizungumzie jamii. Falsafa ya kukubali kipindi cha Jitambue, maana yake unazungumzia mambo mengi yanayoigusa jamii, lakini yanayoigusa sekta yako, kwa sababu sekta yako wewe ni mtafiti, na mtafiti lazima atafiti kitu ambacho kinacholeta kubadilisha mfumo wa kijamii kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine, lakini bila kipato ni ngumu kulitimiza hoja hiyo. Lakini kipato maana yake unazungumzia uchumi. Lazima uwe ni kidogo una utaalamu wa uchumi. Lazima uwe unajua ni namna gani watu hawawezi kutoka hatua moja kwenda nyingine, kwa sababu wewe utauza dawa na dawa inahitaji pesa. Lazima uone namna gani unawasaidia wale wanaotaka kununua dawa ili wajitambue, waweze kuimarika kiuchumi zaidi, ili waweze kununua dawa yako na wewe uweze kuzalisha.
Msigwa, muda umetukimbia sana. Nadhani tutakuja kuzungumza mengi zaidi katika kipindi kitakachofuata. Kwa leo tuishie hapa.
Asante sana.
Nakushukuru sana. Naam, mtazamaji wa kipindi hiki cha Jitambue, tumefikia tamati leo kwenye kipindi hiki na nadhani umenufaika na mengi. Vile vile bila shaka kisa hiki ambacho TR Msigwa amekifafanua kwa undani zaidi na kina zaidi, basi bila shaka kimeweza kukutengenezea au kuongezea uaminifu wa utumiaji wa dawa ya 4A9. Tukutane katika kipindi kitakachofuata cha Jitambue. Bila shaka kutakuwa kuna mengi mengine mazuri ambayo TR Msigwa ataweza kuyaeleza kwa mujibu wa kile ambacho nitakachokuwa namuuliza. Mimi ni Abubakar Harith, nikwambie kwa heri kwa leo, tukutane siku nyingine katika kipindi kingine.
Sasa hivi tunateremka. Sasa hivi hatuna haja ya kukusanya ushuhuda. Sasa hivi tunatengeneza ushuhuda, yani tunatengeneza mtazamo mpya wa vipindi vinaoruka katika TV ambazo hizi zetu, maana yake tunaendelea sasa kuitangaza na kwenda kwenye biashara zaidi. Tunakuwa tunafanya kazi mbili,